Kaburi moja tayari watu wameshaanza kurejea na kwa huzuni mkubwa kweli kweli. Ndugu yangu, hili imeniumiza sana.
Hili limeniumiza na lakini ndo mpira ndugu yangu. Mpira siku zote una matokeo matatu. Kuna kufunga, kuna kushinda na kuna kudraw. Kitaalam kabisa mimi nimefungwa.
Kitaalamu kabisa.
Kitaalam kabisa mimi nimefungwa. Huo ndo mpira ndugu yangu. So naelewa Huo ndo mpira. Ilikuwa ni mechi tough na kwa sababu mpinzani wangu pia ni mtu wa tough, kanaonyesha mchezo tough, akaweza kupata matokeo na kanyanyua kombe. Ila next time na mimi nitajitahidi kwa namna yote hii fedhea isijirudie ndugu yangu.
Albert Kangwanda mtaalamu wa mpira ni mmoja tu.
Ya ni mmoja kwa sababu ni mchezaji ambaye amecheza na akashinda. Si unaelewa?
Yaani ukitua Zambia pale, ukiuliza kati ya Chama na Kangwanda, watu wanakuambia Kangwanda ni mtaalamu.
Ya kweli hayo? Wewe mbona kama mpya unaileta hiyo? Leo hii Chama umesahau? Chama naimbwa kule. Huko kwenye nchi yao Chama naimbwa ndugu yangu. Una kaunafiki fulani unacho, una kaunafiki Leo hii Chama kisa huyo Kangwanda kabahatisha goli lake la kamkumbe kamkumbe. Kweli ndugu yangu, Chama ni mtu mwingine, usifanishe nao. Wewe miaka yote ambayo anacheza Kangwanda ushawahi kumsikia? Ni nakuuliza wewe mwandishi, lakini Clatous Chota Chama yupo kule kwao interior, unamsikia anasemwa, anaimbwa.
Ndio ameingia sasa.
Kaka, usifananishe mtu na watu. Kaka, yule Chama ni watu, alafu huyo Kangwanda ni mtu ambaye amebahatisha goli la jana, ndio maana leo unamuimba. Kaka, mpira siku zote una matokeo ya maumivu. Mimi nimeyapokea, na kitu pekee ambacho naweza nikakwambia ndugu yangu, makosa hayajirudii. Makosa hayajirudii. Nadhani umeona jana Steven Barker kajitahidi kwa uwezo wake kupunguza idadi ya magoli, si unaelewa? Kwa sababu sisi jana tulicheza dakika 20 tu jana. Dakika 20 tulicheza mpira mzuri ambao mtu yoyote anasema hii mechi Simba anaenda kushinda.
Yeye jana mmecheza dakika 20.
Ila baada ya pale sijui kikitatokea. Yaani sijui mpaka sasa hivi kwanza sijui kimetokea nini.
Yaani ilikata ghafla.
Yaani hapa kipindi sijui ni mlaumu nani. Sijui ni mlaumu nani. Ila kitu pekee ambacho mimi naweza nikasema kama shabiki ambaye naangaliwa na watu wengi, ambaye na watu nyuma, naweza nikatoa kauli moja kwamba Simba inatakiwa ifike kipindi, inatakiwa ifike kipindi tukae tuongee kauli hii, tuongee kauli hii. Sasa hivi matabaka yashakuwa mengi, of course, na wala mimi sipo kwa bosi fulani, sipo kwa mtu fulani. Mimi nimependa Simba mwenyewe, nimeitaka Simba mwenyewe, si unaelewa? Naihudumia Simba mwenyewe.
Hapa ngoja niguse kidogo. Wewe huko kwa bosi?
Mimi sipo kwa bosi yoyote yule. Nimeipenda Simba mwenyewe, nimeitaka mwenyewe, sijazalimishwa na mtu.
Kwani Simba na mabosi wangapi?
Nisikilize vizuri, tuaseme, na wala sijaandikiwa barua na mtu yoyote kuipenda Simba. Si unaelewa?
Kwani Simba na mabosi wangapi?
Kwa sababu kinachoendelea sasa hivi unaona kila mtu anazungumzia na mtu wake. Mimi sijui huyu yuko sawa, yule yuko mabovu, sasa hapo ndio wenzetu wanapotumia udhaifu kaka. Udhaifu wetu uko hapo. Si unaelewa? Sisi sasa hivi hatuelewani. Hivi imagine kabla tu ya hii dabi, kabla ya hii dabi sisi huko viongozi wetu wanalumbana. Kaka, unategemea dabi utashinda? Tuachane na dabi. Hapa tunabakia na mechi kaka. Tusipokaa chini na kujitathmini wapi kwenye matatizo, kaka, hizo mechi tutapata aibu, mzaliliko wa dunia. Of course kaka. Kwenye ligi naanza na mechi tatu tafu kaka. Tutakuja kufa hivi hivi unaisherehekea Simba. Niamini,
Hii Simba itawaua.
tusipokubali kujua sehemu gani tunakosea na sehemu gani kuna changamoto na tukaitatua, kaka, uko mbele huko tutakuja kupata aibu, tutadhalilika na tutakuja kuishusha hii nembo ya Simba kaka. Tuache matabaka, tuache matabaka. Sijui huyu mzuri, sijui huyu mbaya, kwa sababu leo hii unapomzungumzia Mo kaitoa wapi Simba? Kaitoa mbali. Mangungu kaitoa wapi Simba? Kaitoa mbali. Viongozi wetu wote wametoa mbali mpaka kufika hapa. Inakuwaje wanashindwa kuelewana? Inakuwaje wanashindwa kuitengeneza Simba moja? Ifike kipindi tujue wapi tunakosea. Huu udhaifu ambao unatumika sasa hivi utakuja kutumika hata kwa Mtibwa Sugar. Mimi nakwambia siku huu udhaifu anaotumia Yanga kwa sisi, Mtibwa Sugar anakuja kutumia, atakuja kupata aibu.
Yanga ametumia udhaifu ama Yanga ni bora dhidi ya Simba Sports Club?
Kaka, nyumba inatengenezwa na watu hawa.
Mimi sizungumzi ushabiki, nyumba leo watu hawa ndani ya nyumba baba na mama wakielewana watu wawili, nyie mtakula, mtaenda chooni. Nisikize vizuri.
Wasipoelewana
Wasipoelewana ndio haya yanayotokea. Sababu leo hii mimi nitamlaumu Dumbia. Dumbia kaitwa nani? Labda nikuulize, nitamlaumu Dumbia, nitalaumu si nini? Kaitwa na nani?
Viongozi wa Simba.
Viongozi wa Simba itimize, si hatuna scout. Utaanzia mbali, utachokonoa, italeta shida. Mwisho wa siku italeta shida. Si unaelewa? Kilichobaki sisi ni kuungana, kuungana. Watu wazungumze kauli moja. Maslahi ya watu fudenge na fudenge yasije kaleta shida ndani ya Simba Sport Club. Anabani nikwambiaje? Hakuna mtu aliandikiwa barua nenda kaisherehekee Simba. Hakuna mtu akwambia ukikuwa mshabiki wa Simba utalipwa. Hakuna. Ifike kipindi tuipambanie hii. Kaka, kila kiongozi anataka kuacha legacy. Basi waache maneno maneno, wafanye vitu vinavyonyooka. Kaka, leo hii wenzetu wanatuzidi sisi kuanzia juu mpaka chini.
Ubora wao uko wapi sasa?
Narudia tena, wenzetu wanaanzia juu mpaka chini.
Ubora wao
Wewe tokea uanza kusherehekea Simba Yanga, yaani kusherehekea hizi timu mbili, sawa? Hizi timu mbili hapa, mimi hapa. Mfano gani uanza kusherehekea hizi timu mbili? Wewe unajitoa. Nashukuru, sawa. Hao wenzetu walivyoanza kusherehekea hizi timu mbili, sawa? Haijawahi kutokea mambo ya hovyo hovyo. Sasa hivi mpira sasa hivi hata kama upo kijijini, mpira sasa hivi unafika. Si unaelewa? Sasa haya mambo tuyaache. Hayajengi timu, ni tunaharibu timu. Mimi na imani, nisikize vizuri, na imani haya mambo yakaisha kaka, hii Simba hii, yule Dumbia utamwona kama Messi. Unaguna? Usigune mzee. Hii Simba ina kwa sababu si vitu vinanyooka. Leo hii unapomuona Mangungu wamekaa sawa na labda sio na magoli sio ya nini. Leo hii hata Dumbia anavutwa, wewe una changamoto gani? Wewe una shida gani? Mbona uchezi? Mtu anaongea pale bwana 1 2 1 2 1 2, kitu kinasoviwa. Kaka, ndio maana wenzetu sisi wanatuzidi. Hao wenzetu wanazungumza kauli Ndio maana wakisema leo hii tunataka sare mwalimu, anaenda kuchukuliwa hata chumbani.
moja.
Si kauli moja? Leo hii sisi leo hii tunamtaka mchezaji, lakini utakuta kuna mtu anataka mchezaji, unamtaka mchezaji. Inapigwa simu kwa mchezaji. Naambia wewe Simba usije huko, Simba kuna changamoto. Atakuja mchezaji? Atakuja mchezaji?
Mchezaji anapigwa nini?
Anapigwa simu usije, atakuja, atakuja. Kaka, mpira sasa hivi unaonekana. Mpira sasa hivi ni unaonekana. Leo hii hata leo hii mtu mwingine ukitaka kuvutiwa na timu, si utaangalia status ya timu kwanza. Je, hii timu ina maelekezo gani? Si unaelewa? Lakini sasa wewe unataka kwenda kwenye timu, sawa? Timu wenyewe kama wenyewe tu hawaelewani, wewe mchezaji utakuwa kwenye upande gani? Kwa hiyo viongozi wetu watujenge sisi, tuache malumbano, tuipambanie lebo ya Simba. Tusiangalie maslahi ya mtu fudenge, ya mtu fudenge, ya mtu fudenge. Wale wote wamevutwa kwa sababu ya hii. Basi wote hii tuipambanie. Hivyo tu ndugu yangu. Sisi tukipambania hii, kaka, hii Simba hii. Argentina mchumba. Unaguna mzee? Usigune. Si unaelewa?